Ali Bongo, rais aliyeondolewa madarakani na familia yake watoweka. Tangu mapinduzi ya kijeshi yaliyomaliza miaka 55 ya utawala wa Bongo nchini Gabon, rais aliyeondolewa madarakani Ali Bongo, mkewe Sylvia na mwanaye Noureddin wametoweka hadharani na hatima yao bado haijafahamika. Ali Bongo alikuwa amesalia katika makazi yake ya binafsi huko Libreville tangu mapinduzi ya Agosti 30 mwaka 2023, akiwa huru kuondoka nchini humo kulingana na serikali. Kwa mujibu wa Francois Zimeray, wakili wake nchini Ufaransa, mke wa rais wa zamani mwenye umri wa miaka 61 na mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 32 bado wanazuiliwa kwenye gereza kuu la Sansi Family, gereza kuu la Libreville, katika mazingira yanayolaaniwa na mawakili wao. Mamlaka hiyo mpya inayojumuishwa na Jenerali Brice Oligui Nguema inawashutumu kwa ubadhilifu mkubwa wa fedha za umma, kuvuruga uchaguzi uliopita na kumdanganya mkuu wa nchi aliyedhoofishwa tangu mwaka 2018 na ugonjwa mbaya wa kiharusi walikuwa wakijihusisha na uongozi wa nchi. Picha za kukamatwa kwa Noureddin Bongo zimesalia kuwa miongoni mwa picha zilizochukuliwa muhimu zaidi katika mapinduzi hayo. Usiku wa mapinduzi, mtoto wa rais na ndugu zake kadhaa walipigwa picha wakiwa wamezungukwa na begi nyingi zilizojaa pesa nyingi zilizonaswa katika nyumba zao. Kwanza akiwa chini ya kizuizi cha nyumbani, mama yake alijiunga naye gerezani baada ya kufunguliwa mashtaka. Tangu wakati huo, serikali ya mpito ya Jenerali Oligui imetoa taarifa chache tu kuhusu hali ya wafungwa maarufu nchini humo au kuhusu maendeleo ya uchunguzi. Gisele Eyue Bekale, wakili wa familia ya Gabon, aliiambia AFP kwamba aliweza kukutana na wafungwa hao wawili mara tatu katika mwaka mmoja katika ofisi ya jaji anayechunguza faili lao. Fursa pekee za mazungumzo. Namnukuu, wateja wangu waliniambia kuwa mali zao zote zilikamatwa na kuhamishwa, hata zile zilizopatikana kabla ya mwaka 2009, mwaka ambao Ali Bongo aliingia madarakani baada ya kifo cha baba yake, anasema. Kwa mujibu wa wakili huyo, mazingira ya kuwekwa kizuizini kwa mtoto wa Bongo yanatia wasiwasi. Mara ya mwisho nilipomwona alinijulisha kuwa yuko kwenye chumba cha faragha, amefungwa kabisa bila haki ya kutembelea wala kupata wakili wake. Sylvia Bongo hapokei wageni wowote na hana haki ya kupigiwa simu kama wafungwa wote. Tangu Agosti 30 mwaka 2023 hawajatembelewa na familia zao, amesema, akionyesha hali hiyo kuwa ni kinyume na haki za watu wote wanaozuiliwa gerezani. Hii ni Global TV, jina langu ni Onesimo Sangalali.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kuenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw. Bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.